Tukianza moja kwa moja ni kwamba katika kuwasilisha mapendekezo yao ya kuboresha huduma za polisi nchini kwa jopo kazi ya kupiga msasa na kutoa mapendekezo ya mageuzi ya kuboresha huduma za polisi nchini, basi Tume ya Huduma za Polisi nchini imetaja kwamba maafisa wa polisi wanapitia changamoto si haba, ikiwemo mshahara mdogo, ukosefu wa mikakati kabambe ya kumaliza msongo wa mawazo, makazi duni na kadhalika. Ukifika mbele basi ya jopo kazi hiyo inayoongozwa na aliyekuwa jaji mkuu nchini David Maraga, tume hiyo imependekeza afisa wa polisi wa chini zaidi aongezewe mshahara kwa asilimia 79 ili aweze kupata shilingi 36,456 kutoka shilingi 20,390 kila mwezi.
For that very, very precise. Some people at the back there.
My name is Andrew Kwach. My name is Andrew Kwach from Judiciary Human Resource Practitioner. Thank you.
A member of this task force, but also a human resource consultant. Thank you.
Brian answered the question of parole and the power of mercy. And
If you look at where the gap exists, is mostly in terms of how long those down what they're supposed to do. So that expense.
COVID pandemic, but the two labs that we could talk.